Na gavana wa Garissa Nathif Jama amewaonya wale wanaojihusisha na wizi wa chakula cha msaada kilicholengwa kugawanyiwa waathiriwa wa ukame kuwa watachukuliwa hatua kali za kisheria. Akizungumza mjini Modogashe alipoongoza zoezi la ugawanyaji wa chakula kwa familia zilizoathirika, Gavana Jama aliwatahadharisha wanaoshughulikia sheria hiyo kwamba watawajibishwa ikiwa kuna ubadhirifu wowote. Garissa pamoja na kaunti nyingine za kaskazini zinakumbwa na hazijapata mvua ya kutosha katika msimu wa mvua fupi uliopita wa Oktoba hadi Novemba. Shirika la Msalaba Mwekundu likitangaza kuwa takriban watu 400,000 wanahitaji chakula cha msaada. Vyakula ambavyo vitanufaisha familia 3,000 ni pamoja na unga wa mahindi, sukari, chumvi, mafuta ya kupika, maziwa, majani ya chai na uji.
Niliambiwa eti kuna 900 million inaingia katika hizi vijiji za Garissa County. Hiyo 900 million ni pesa mingi sana, lakini I don't see the value proposition. Sioni ile hakika kwamba imekuwa na manufaa ya ambayo sioni taathira yake ya uzuri. Hiyo ni mambo ya cash transfer. Lakini departments wote lazima wawe in all the sub counties. Hakuna ati department itakaa na Garissa na it's supposed to work in the sub county. Kama waziri sasa hapa niko na mawaziri wawili hapa. If kwa mfano Hassan, waziri wa agriculture, he has to have his staff here. Haiwezekani eti wote wamekaa kule Garissa. Hiyo haiwezekani. Kwa hivyo jukumu ni kwao, na mimi lazima nitajua kwamba, but I will give them timeline ili kila department iwe imekuja ikifanya kazi in the sub counties. Hatutakubali kwamba ati watu kule wakae tu Garissa na sub counties are suffering. So mimi leo niko hapa kuzindua mradi wa kutoa chakula ya kwa usaidizi na kwa walioathirika na ukame. Hii chakula ambayo leo kaunti yangu inaitoa ni chakula tunatarajia itawatosha hawa watu walioathirika for some time.
Na huku ukame ukiendelea kuathiri maeneo mengi ya nchi, bei